Bizo, tuanze kwenye story ya tano.
Story namba 5 bana.
Story nambari 5, mabibi na mabwana, inatokea kwenye gazeti la Wamachinga na inamuhusu Mwenezi.
Mhm.
Kama kawaida Wamachinga wameendelea kweli kweli kukomaa na Mwenezi. Lakini Mwenezi safari hii ameshauri ushauri mzuri.
Eh.
Makonda asema lazima chama kiwe na miradi ya kiuchumi. Kurasa wa 3 gazeti la Wamachinga. Makonda asema chama lazima kiwe na miradi ya kiuchumi.
Lakini chama kina miradi. Miradi wanayo.
Chama kina miradi. Basi tunaweza tukaibadilisha na sisi ya kwamba
Kina miradi. Kwa mfano kama ukiangalia hivi viwanja ni miradi.
miradi.
Umeona katika viwanja vyote hivi, hebu imagine viwanja vyote vikubwa hapa ni viwanja vyao.
Sasa
Lakini pia vina
viwanja ndugu yangu, si unajua? Kwa mfano nenda ukaulize pale kiwanja cha CCM Kambarage mara mwisho kimetumika lini? Miradi.
Sasa kuna flame zile ambazo zinazunguka viwanja. Hebu imagine zile flame na majengo walionayo.
Frame. Sawa, frame sawa.
Majengo.
Frame, yani wewe mwananchi utegemee nyumba ya kupangisha na chama kitegemee nyumba ya kupangisha. Yani wewe mwananchi utegemee frame na chama eti mwana.
Yani nacho.
Yani chama lazima kiwe na mamiradi makubwa.
Inatafakarisha.
Chama yani unajua chama kiwe na kiwanda kama hivi jambo, unaelewa? Sio unaelewa?
Okay, sawa.
Yani unajua eti imagine.
Kwa kumbe shida.
Yaani hata inatoa fursa kwa vijana wengine kwenye swala la ajira.
Yani wewe mwana, imagine mwana, wewe mwenyewe una frame hapa unategemea kodi.
Eh. Mm.
Na chama eti na chenyewe kinategemea frame.
Na chama na chenyewe. Yaani chama ni kikubwa kuliko hata hiyo frame.
Sasa unajua idadi sasa, kwa sababu unajua unapozungumzia hizi frame zetu, hizi ni frame.
Hata kama hizo.
Hebu imagine, hebu ngoja nikwambie kitu kimoja. Hivi unajua lile jengo la UVCCM lile la pale karibia na posta pale, gorofa ngapi kwenda juu?
Nalijua. Nalijua.
Wamepangisha, imagine.
Sawa.
Mle ndani kuna maduka, kuna supermarkets, kuna ofisi.
Yani mwenezi, ngoja mimi nimtetee mwenezi leo. Anachojaribu kusema ni kwamba chama kiwe na miradi mikubwa ya kisasa.
Okay.
Sio unaelewa mwana unanielewa?
Mwarili wa kujitegemea. Mimi nakuelewa. Nakuelewa kabisa.
Hii mingine iachia familia. Na mimi sasa kama mwenezi wa familia nasema hii miradi anayosema Bizo familia iwe nayo kama frame, si ndio?
Mm. Mhm. Ndiwo. Eh. Sasa vitu kama flame. Kwani flame shilingi ngapi?
Familia iwe na mradi angalau.
Viwanja vya mipira.
Kiwanja ikiwezekana na
Hivi kwanza aliendaje?
Ila viwanja vyenyewe vimechoka.
Aliendaje?
bado mambo ya kuendaenda naona kama anatafakari. Nitoke vipi?
Ah, bado aha.
Ray Pro utampigia nyimbo ya nitoke vipi mwenezi wetu. Nitoke vipi kwenye naingiaje? Hiyo ni story ya 5 ambayo of course inatafakarisha kidogo kama alivyosema Bizo pia. Ni vizuri pia familia tukawa na miradi ya kiuchumi.
Ndio.
Kabisa.
Unajua miradi ya kiuchumi kwenye familia ni
Muhimu sana.
Lakini mama ndo akuwe front pale.
nzuri, miradi.
Mbona shetani kapita?
Mama watabiriki wewe.
Unaweza kukutana na jenga kwao.
We.
Akawi yote kuicheza ya, kuna hilo lakini akawi yote kuicheza kikoba.
Vikoba.
Tuende kwenye story ya 4 Bizo.
Story namba 4 bwana.
Story namba 4 inasema Papa Francis apiga marufuku waumini kujiunga Freemason. Gazeti la Majira ukurasa wa gazeti la Nipashe ukurasa wa 19. Papa Francis apiga marufuku waumini kujiunga Freemason. Na ukigundulika umejiunga Freemason, hata hizi za kuungaunga za kibongobongo haupewi komunio takatifu.
Hata hizi za kwenye
Za kwenye mitisimu hizi.
Misti nguzo za umeme.
nguzo za umeme zile.
Jamaa anakuambia mimi ndo wakala wa Freemason, anakutumia tafadhali nipigie. Twende kwenye story ya 3.
Story namba 3 bwana leo.
Story nambari 3 inatokea gazeti la Nipashe pia inasema mwalimu aangua kilio kisa mumewe kufukuzwa kazi. Nipashe ukurasa wa 3. Mwalimu aangua kilio kisa mume kufukuzwa kazi.
Mumewe alikuwa anafanya kazi gani? Wapi?
Amefukuzwa tu kibarua kimeota nyasi mwalimu.
Ndio, kitengo gani wapi?
Kitengo gani wapi? Kwa sababu urefu wa
Serikalini ama private sector?
Haiwezi kaa private sector. Lakini private sector ziko za aina mbili. Kuna ambayo
Kwamba hivyo hivyo tumekuelewa.
kuna private sector ya kuungaunga ya kimachinga na kuna private sector yenyewe. Kweli?
Kuna private sector kama Jambo.
Yeah, of course, yeah.
Alafu kuna private sector hizo zingine sasa.
Bima unajua nini. Yaani msikilizaji unayetusikiza, kama ukuleta mananasi na kuja kujiandikisha kuuza mananasi na maembe, unajua jambo ni mgodi.
Mm.
Yaani ni mgodi mwingine ambao of course tunamshukuru Mungu, na unapokuwa na mgodi kama huu
Of course. Yeah.
nilikuja hapa kidogo kimbaumbau sasa hivi naona hata mbwa akiniuma sisikii usiku.
Sasa hivi angalau.
Dalili ya kwamba ngozi imeenda mbali na mifupa. Wewe tuende kwenye story ya pili.
Story namba 2 bana.
Story namba 2 bana ni story ambayo inatokea kwenye gazeti la Mwananchi na yatafakarisha kidogo. Inasema story hii inasema kesi ya mauaji inayowakabili maofisa wa polisi, RPC asimulia mipango kumuua muuza madini. Habari hii inaandikwa ikisema ni Musa aliyeuawa kisha Ni Musa aliyeuawa kisha kuporwa milioni 70. RPC adai alichomwa sindano ya sumu, kuzibwa mdomo, pua, tambala, lakini hawataja mahakamani wote waliohusika.
I see.
RPC amekwenda kutoa ushahidi mahakamani.
I see.
Huyu ni RPC ambaye si mwingine ni Justino Mgonja, kwenda kutoa kabisa dhidi ya maafisa polisi ya kwamba maafisa, unaikumbuka hii kesi eh?
Naikumbuka, naikumbuka.
Ikawa inatajwa na yule jamaa ambaye alimtoleaga nani mwenezi.
Yeah.
Si unakumbuka kwamba naye alikuwemo kwenye waliomuua, si ya muda mrefu sana.
Inakumbuka. Yeah.
Sasa huenda sasa wakakaangwa hawa jamaa. Tuende kwenye story ya kwanza.
I see. Story ya kwanza bana.
Story ya kwanza inatokea Geita na ni story ambayo nataka tutafakari tu kidogo.
Sawa, sawa.
Ya kwamba jamani, story hii inatokea kwenye gazeti la Mwananchi pia, inasema waliokiri kuuza dhahabu ya shilingi bilioni 346 bila leseni walipa fidia milioni 90, milioni 924. Ukiangalia kwenye habari picha hapa, ndo maana nimeileta, ni vijana kabisa.
I see.
Hawa vijana waliuza dhahabu ya bilioni 346.
I
Ndio.
Vijana nikiwaangalia umri tena na wazidi hao, imagine.
see. I see.
Kuna vitu yani vinatamanisha alafu ila wameuza dhahabu ya bilioni
Sasa milioni 900 sio issue kabisa. Kwenye bilioni 200. 300.
Na ushehe huko
346.
I see.
Wanaenda mahakamani ambapo mahakama hakimu analipwa, ameenda sana labda milioni 2, si ndio?
Yeah.
Hawa jamaa benki wana bilioni
ambapo hana cha kupoteza.
300 na ushe.
346.
I see.
Mabilionea wapi hao?
No. Bana hongera zao.
Yayo tu jamaa.